Nampa Barcelona nafasi ya kuweza kumpiga United kwenye mchezo huu kutokana na namna ambavyo wanacheza.
Sasa
Hawa hawachezi kitimu, wanacheza kwa miemko, lakini Barcelona wanacheza kitimu zaidi. Na hasa ukija ukiangalia, nikutolee mfano mzuri.
Sasa
Gemu ya Villarreal na Barcelona, mchezo ambao uliisha sare 4-4. Unaona Lionel Messi, ule ni mchezo wa ligi, sikia.
Ule ni mchezo wa nini? Ule ni mchezo wa nini? Wa ligi. Ehe.
Lionel Messi.
Kuna
Utofautishe. Ah, ngoja usilete kelele.
Angalia kikosi kilivyotengenezwa kitimu.
Subiri,
kuna nini?
Angalia kikosi kilivyotengenezwa kitimu.
usilete kelele.
Lionel Messi alianzia bench, umeona katika ule mchezo.
Wajuzi wa
Huu wa juzi wa
Wajuzi wa
Villarreal.
Villarreal na Barcelona, umeona?
Villarreal.
Ameanzia bench, lakini mwalimu anajua kabisa ni muingize pale Lionel Messi. Kuna uwezekano timu ikamfanya Lionel Messi akaja kubadilisha matokeo. Ina maana hapo tayari kuna mentality ya kucheza kitimu na ya kujua ni wapi tunaweza tukafanya tukapata matokeo.
Ishu ya juzi scenario ilikuwa hivi. Villarreal ni kweli anataka kushuka daraja na yuko katika mazingira ya kushuka daraja.
Kabisa.
FC Barcelona alikuwa na mchezo mbele yake wa Atletico Madrid kama unakumbuka weekend. Alikuwa mchezo wa Villarreal, siku mbili anakwenda kucheza na Atletico Madrid, game ngumu. Baada ya hapo anakuja kucheza na United, game ya muhimu sana. Kumbuka moja kati ya target ya FC Barcelona ya msimu huu, tuliona kuna clip moja wakati Barcelona anafanya presentation ya kutambulisha timu yao msimu huu, Messi aliahidi wana Catalunya kwamba UEFA ya msimu huu inakwenda wapi? Camp Nou. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi jicho la FC Barcelona ni kwenye UEFA. Copa del Rey wameshamaliza, wako finali, si ndio? Ligi ni kama wamemaliza, si umeelewa?
Ligi tayari.
Hakuna mpinzani. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye game ya Villarreal mwalimu akaamua kutokuanzisha full squad, si umeelewa? Kwa maana ya kwamba ampe time Messi apumzike, ikiwezekana kama wale wangeweza kumaliza mchezo asingecheza. Yaani ingeonekana kwamba mazingira hii Barcelona tayari imeshamchukua Villarreal, asingecheza. Ready kwa ajili ya mchezo wa Atletico Madrid. Si umeelewa? Kwa sababu ule ni mchezo ambao Barca walihitaji matokeo pasipo kucheza kwa nguvu. Kama uliona game ya Atletico Madrid, ilikuwa sio game ya kugongana kwa kuepusha injuries za game ya nini ya muhimu ya Jumatano. Na maana ilikuwa ni game ambayo ni open kabisa. Baka wakaja kushinda dakika za mwisho na ni kama wakawa tayari ndoto za kuwa mabingwa wa La Liga zikawa zimetimia, kwa sababu ATM ndio ambao walikuwa wanampressurize Barcelona kwenye ubingwa, si ndio?
Ah.
Sasa hivi ni point zaidi ya 10.
Sasa mi ngoja niwaambie kitu kimoja.
Tumeelewa. Kwa hiyo ni kama shughuli wakawa wameshaimaliza. Kwa attention kubwa ilikuwa game ya kesho.
Subiri, subiri niwaambie kitu kimoja. Sawa.
Hizi game zingine zilikuwa easy, zilikuwa kwa mipango.
Unajua sawa. Sawa, ni game za mipango na unajua watu wengi sana wamekuwa wanaitolea mfano game ya Wolves na Manchester ambayo Manchester aliluzi 2-1 kama sikosei.
2-1.
Yapigwa 2-1 na angeweza kupigwa hata 4.
2-1. Sawa, ehe. Kwa nini ile game ilikuwa vile? Kwa sababu Manchester baada ya ile game ya Wolves, si ndio? Walikuwa wanaangalia game ya Barcelona, si ndio? Approach ya mwalimu, kila mtu anaangalia. Nisikilize, ukiangalia hivyo unakuwa unakosea.
Okay.
Kuna utofauti kati ya mechi ya ligi na mechi ya vilabu bingwa. Ujue hivyo ni vitu tofauti. Ukiangalia Manchester United toka imeanzishwa mwaka 1900 na mpaka leo na Barcelona huko wameshakutana mara 12 tu. Ikiwa Barcelona ameshinda mara 4, Manchester ameshinda mara 3, mechi zingine wametoa nini? Wametoa sare, si ndivyo?
Sasa
Na subiri basi. Mara ya mwisho hao wamekutana, Manchester alifungwa kwenye fainali. Tusemee tu hivyo, zile fainali mbili zilipigwa, si ndio? Manchester United wanaingia kwenye hii game kwanza wakiwa wana akili au wanawaza kwamba sisi tayari tumeshaonekana ni timu dhaifu.
Ni underdog.
La kwanza juu ya huu mchezo.
Underdog kwenye huu mchezo.
Kwa hiyo hata mwalimu mwenyewe approach yake atakayoichezesha ni kwamba sisi tunatakiwa tu approve out wrong kwamba Manchester sio timu ndogo. Ukumbuke ukizungumzia Manchester United na Barcelona unazungumzia vigogo vya soka Ulaya. Hilo liko wazi.
Sasa ngoja ni
Manchester United inavyokutana leo na Barcelona, Barcelona inavyokutana leo na Manchester United sio sawa na Barcelona inavyokutana na FC Porto. Tukubali. Kwanza kuna ile kulinda heshima kama United. La kwanza. Lakini la pili tunaangalia wachezaji. Manchester United na hawa hawa wachezaji wake ambao hawafai ama wanafaa wamefika leo robo finali, ama kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri. Kwa nini wamefika? Ni kwa sababu ya approach ya mwalimu. Hii mipira, mimi nachokuambia, mpira wowote unachezwa na approach ya game. Maana yake ni nini? Mpira unachezwa na plan na mipango.
Uliangalia
Sasa ngoja
Subiri basi. Unaniambia mtu kama
game ya
Msafiri, ngoja nimwambie.
Umtiti, unaniambia kama nani? Labda tuseme hivi.
Manchester United wanamkosa mtu kama Ander Herrera. Hapo naweza kusema wamekosa mtu ambaye anaweza kukaba.
Ni wa muhimu.
Lakini Manchester United ukiniambia kwamba haina watu ambao wanabadilisha matokeo. Mtu kama Anthony Martial anabadilisha matokeo na anaweza kaanzia benchi. Kuna watu kama wakina nani, wakina Pereira, si ndio? Kuna wakina McTominay. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Manchester United haina watu ambao wanaweza kubadilisha matokeo, wamefikaje leo robo finali?
Sasa ngoja mimi niongelee kitu kimoja. Ngoja niongelee kitu kimoja. Ngoja niongelee kitu kimoja.
Ikiwa
Ngoja niongelee kitu kimoja.
Ikiwa Manchester United walianza kwa kufungwa kwao 2-0, wakaenda Ufaransa wakashinda 3-1. Barcelona huyo ambao nyewe mnaona kwamba amevuka, alitoa draw na Lyon, timu ambayo ni Lyon ni Monaco, Olympique Lyon bila bila kwake, akaenda kupiga kwake 5.
Olympique Lyon. Akaenda kumpiga kwake 5.
Kwa hiyo unaona hata kufika hapa watu wamestruggle. Kwa hiyo mimi kutokana na mpira, aina ya mchezo wa mpira na vile ambavyo nilikuwa nafuatilia mpira, na imani Manchester United atashinda kwa sababu mwalimu na wachezaji wanaenda kwanza wakiwa wanajua tunaenda kukutana na aina gani ya timu na wakina nani wanatakiwa
Kiukweli Msafiri na
Sasa
tuwachezeshe. Kwa mfano Barcelona ukimshika Messi, ukimshika Suarez, hakuna mfungaji, kwa sababu ukiangalia
kitu kingine ambacho sasa ni nani wa kumshika, ni nani wa kuwashika hao watu?
Swali zuri.
Messi ana magoli 33 sawa
Nani wa kuwashika hao watu?
Kwenye ligi, kwenye
kwenye ligi.
Nani wa kuwashika hao watu?
UEFA ana magoli 8.
Suarez ana magoli 20 kwenye ligi. Ukiwashika hawa watu, si ndio? Maana yake Barcelona haifanyi nini? Haichezi.
Sawa.
Sasa nani wa kumshika sasa?
Nani wa kuwashika hao kwenye kikosi cha Manchester United?
Sasa ngoja nimsaidie kitu kimoja. Ngoja nimsaidie kitu kimoja. Barcelona ni timu ambayo kwanza wachezaji ambao wanao ni wachezaji ambao wana historia. Umeona? Wana historia, lakini pia wana rekodi nzuri ambazo zinatufanya sisi ambao tunaipa Barcelona nafasi kuweza kuwaamini.
Kama nani? Nani kama nani mwenye historia? Mwenye historia Barcelona, ni wachezaji watatu
Ngoja basi niwataje.
Ngoja azungumze.
tu. Watatu tu.
Wakati Manchester
Ni kama ambavyo kwa United hakuna wenye historia kubwa.
Wapo.
United.
Nani mwenye historia kubwa United?
Kuna mtu amechukua nanili pale
Kuna mtu
Ngoja basi.
kombe la dunia.
nani kachukua UEFA?
Nani?
Kuna mtu amechukua kombe la dunia pale.
Nani kachukua UEFA pale?
Pale.
Wakati Manchester United inamtegemea Romelu Lukaku ambaye katoka Juventus.
Lukaku hategemewi.
Ngoja basi. Ngoja basi.
Lukaku alicheza mechi ya PSG.
Sisi tunaenda tukilinganisha, uwezi ukachambua kitu,
No.
Yani ukiwa unazungumza
unaenda ukilinganisha.
Usilinganishe. No.
Ukiwa unazungumzia
ili upate sababu za
First
soka,
kusema kwa nini Manchester United.
11 ya Manchester United ya sasa hivi.
brother, wakati unazungumzia soka.
Boni.
Ukiweka squad ya Manchester United, first 11, Lukaku anaanzia sabu, bro. Mechi ile alicheza kwa sababu Anthony Martial alikuwa injured.
Sawa, brother. Ngoja basi tuingie hapa.
Lingard alikuwa yuko injured.
Ukitaka kujua kama huyu ashinda huyu au ashindi, tunapima ubora, tunapima na madhaifu, si ndio?
Unaanza kwa kulinganisha squad. Wakati Manchester United inamtegemea Lukaku kuwa mshambuliaji pale mbele, Barcelona inamtegemea mtu kama Luis Suarez ambaye huyu ana consistency. Lukaku ana consistency. Lukaku anaweza akafunga mechi hii akakaa mechi tatu hajafunga. Umeona? Lakini Luis Suarez kila siku ana prove what wrong. Pale ambapo unahisi afunge anafunga.
Yani
Umeona? Lakini tunakuja tunamchukua mtu kama Lionel Messi ambaye amekuwa akiibeba nani Barcelona kwa muda mrefu.
Boni, yani huko unapofika ni mbali, si umeelewa? Huko kwa Messi ni mbali.
Kwa hiyo mimi nampa nafasi kubwa basi.
Yani iko hivi.
Ngoja basi nitabiri kitu kimoja. Nampa nafasi kubwa Barcelona kwa sababu amesha tu prove wrong katika mechi ambazo ni kubwa kwamba ana uwezo wa kushinda. Kampiga Real Madrid. Umeona?
Hizo ligi za nyumbani, ukisema hivyo Manchester utuki compete.
Karibia, ngoja basi. Tunaenda tunamalizia. Tunataka, unajua katika kushinda mechi kama hizi ndo na morali.
Ngoja bro, subiri bro.
Sikia, ngoja basi, ngoja nipe nafasi.
Hebu subiri, nakupa nafasi.
Ngoja nipe nafasi moja tu please.
Leo hii ngoja subiri.
One chance, one chance.
Leo hii no, subiri.
One chance.
Basi naombeni mimi niongee, maana nyie
One chance. Ngoja.
Usiongee kwanza.
mnabishana.
Hatubishani.
Anipe nafasi moja.
Najaribu kumuelewesha.
Nyie mnabishana. Naombeni niongee.
Nipe nafasi moja brother.
Najaribu kukuelewesha.
Naomba najua.
Leo hii huwezi. Ngoja nikwambie kitu kimoja bro. Leo hii huwezi ukasema hivi eti hivi Lyon alimfunga eti nani Paris Saint-Germain.
Naomba nipe nafasi moja.
Alafu Lyon anakutana na Manchester, useme kwa sababu alifunga Paris Saint-Germain atashinda.
Naomba nafasi moja.
Atamfunga na maana.
Ligi ni tofauti bro.
Naomba nafasi moja.
Unapocheza ligi leo hii Barcelona, tulikuwa tunasema Barcelona ameng'ang'aniwa na Villarreal, lakini mmetoa nafasi.
Sasa mimi ninachotaka
Akaja kumpiga Atletico.
Lakini Atletico, lakini Villarreal anachungulia nini? Shimo.
naomba nafasi moja.
Ligi ni tofauti bro.
Ole Gunnar Solskjaer. Ole Gunnar Solskjaer.
Ukisemea ligi unasemea tunakutana na timu ambayo ni Mwingereza na Muhispania.
Ole Gunnar Solskjaer. Naomba nikwambie kitu kimoja.
Sasa hebu tufanye kitu kimoja.
Ole Gunnar Solskjaer.
Tupeaneni nafasi.
Nianzie
Huyu kazungumza. Wewe unataka kusema nini?
Ongea wewe.
naomba nizungumze.
Sasa hivi ongea wewe.
Naomba nimalizie.
Kwa sababu wewe kwanza timu yako iko Europa, ongea wewe ambayo ndio Barcelona mwenyewe.
Naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Mimi ni mwana Chelsea lakini nafuatilia.
Iko Europa, tutaongea.
Mimi sio Barcelona.
Sikia, naomba nikwambie.
Mimi sio Barcelona. Mimi sio Barcelona.
Naomba nimwambie huyu kitu kimoja. Barcelona Nilikuwa namalizia ili swala kwamba Barcelona
Usiseme mambo ya Madrid, semea kwenye UEFA.
ngoja basi.
Mimi nazungumzia kwenye UEFA.
Si ndio kwenye hata okay, kwenye UEFA.
Manchester amempiga PSG.
Kwenye UEFA.
Manchester amempiga PSG, Barcelona amempiga nani?
Ngoja basi, ngoja.
Sasa twende hapo.
Barcelona, wakati unazungumzia mchezo unaofuata, uweze tu ukaanza kukumbushia michezo ya wiki 4 zilizopita, wakati kuna michezo imechezwa siku za hivi karibuni.
Kampiga nani kwenye UEFA?
Umeona? Barcelona ni timu ambayo imetuprove kwamba ni timu ambayo ina uwezo wa kupata matokeo katika mechi ngumu kuliko Manchester United.
Yaani
Subiri, subiri.
Ngoja basi nitolee mfano
Hebu
wewe mimi niongee basi
mzuri. Ngoja
subiri.
jamani.
basi nitolee mfano mzuri.
Hebu twende. Twende hivi, tumalize hivi.
Ngoja basi nitolee mfano
Nipe
Ngoja
mzuri.
matokeo matatu, subiri.
tuongee.
Nipe matokeo matatu ya Barcelona, mechi tatu za Barcelona zilizopita mpaka nakutana leo na Mani, na mechi tatu za Mani mpaka leo nakutana na Barcelona. Hapo ndio tutamaliza ubishi ili wewe uongee. Kwa sababu gani? Sasa tunaangalia hivyo. Barcelona katika mechi tatu, si ndio, zilizopita, kashinda ngapi?
Mbili.
Kafungwa.
Sare michezo mmoja.
Katoa draw. Manchester katika mechi tatu zilizopita ameshindwa ngapi? Amefungwa ngapi? Ameshinda mbili, amefungwa moja. Si ndivyo?
Sasa ngoja nikwambie.
Tumemaliza. Haya, twende wewe. Hapo pameisha.
Kuna zile mechi eti uwezi ukachagua mechi eti Barcelona akacheza na Villarreal ukaichagua ukaiweka mezani hapa.
Yaani
Why usiweke?
yaani kwa kitu
Why usiweke?
Barcelona akatuonyesha kwamba ni
Kwa nini usiweke?
kimoja.
timu nzuri kwa sababu
Kwa nini usiweke?
Godi.
ameshinda zile game ambazo ni kubwa kubwa zote.
Ukisemea Madrid,
Sikia basi.
Sasa ukija Man U kapigwa mara na kapigwa na
Mani kampiga, subiri, Mani kampiga Chelsea.
Oh, sikieni basi
Watford.
Mani kampiga
tuongee. Kampiga Chelsea.
Kiukweli mimi nampa Barcelona.
Mani kampiga Chelsea.
Mimi nampa Barcelona.
Oya, sikieni basi tuongee.
Mani huyu kampiga Arsenal.
Sawa, sawa.
Mani huyu kampiga PSG.
Alifungwa pia na Arsenal huyu Man.
Sawa, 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 hivyo hivyo.
Kafungwa na Wolves.
Kwani Barcelona hajafungwa na kanani hata?
Kafungwa, alifungwa na Betis.
Barcelona jeje na amefungwa na Betis.
Yes, alifungwa.
Wakati Mani anampiga Chelsea,
Sasa.
Yaani game tukiwa
kumbuka Ole Gunnar Solskjaer alikuwa wapi?
Tuongelee wewe.
tunazungumzia game ya Man na FC Barcelona.
Naomba tutamalizia kwa utabiri sasa kwa pamoja kwamba mimi natabiri hivi.
Tunataka kujua kama nani anaweza akapata matokeo na kwa nini atapata matokeo, si ndio? Ndio kitu tunachokizungumza. Ndio maana huyu anasema Barcelona, wewe unasema Man.
Kiukweli.
Kila mtu kazungumza sababu zake za kwa nini timu anaona Barcelona itashinda, anaona Man itashinda.
Na mimi Barcelona.
Kiuhalisia tu tukikaa hapa tukaanza kupima, kila mtu atasema Barcelona fanyaje? Ashinda. Huyu kazungumza vizuri. Hakuna mtu alikuwa anategemea labda PSG atafungwa na United, si ndio? Lakini United kamtoa PSG, si ndivyo hivyo? Hakuna mtu anayetegemea labda Barcelona atang'ang'aniwa na Villarreal sare ya 4-4. Lakini ilimalizika sare ya 4.
Lakini mchezo ulionekana, picha ilionekana.
Hiyo ndo maana ya football. Sawa, sasa tukija kwenye hii game, sababu hatuwezi tu kutabiri moja kwa sababu Barcelona atashinda labda tatu.
Au unatabiri na point.
Tunachoangalia hapa ni ubora wa Barca uko wapi, ubora wa Man uko wapi, mapungufu yako wapi kwenye timu zote, alafu ndo tutaanza kujipa uhakika pengine labda huyu kulingana na ubora na madhaifu yake ana uwezo wa kumfunga huyu.
Uko mapungufu yako wapi?
Kwa mfano umezungumzia kuhusiana na Lionel Messi, umezungumzia sijui utofauti wa Suarez na Lukaku, si ndio? Unaona sasa kuna madaraja ambayo unaona kuna utofauti mkubwa Lukaku, Suarez, Lukaku sijui Messi, si ndio? Ubora wa FC Barcelona unajengwa pia kuanzia tu kwa wale watu wawili, si ndio?
Kabisa.
Yaani wale tu wakishakuwepo kwenye timu tayari una advantage ya kupata matokeo.
Ni dhamana, yani ni dhamana.
Yaani ukishakuwa tu na wale, si ndio? Ukirudi upande wa pili, nani akishakuwepo tu kwenye timu kidogo unapata kigumizi, si ndio?
Especially Paul Pogba.
Yes, yani kidogo unapata kigugumizi.
Only one.
Umeelewa? Sasa hivi United imejengwa kama anavyozungumza huyu Pogba kwanza. Yaani Pogba kisha shine, Pogba ana uwezo wa kuidrive timu, ana uwezo wa kucommand mwelekeo wa timu ya United.
Only one. Only one.
Nini ambacho akifanya, si ndio? Kwa sababu ni mzuri, anaweza akazuia, anaweza akaattack kupitia pale pale katikati. Sio, umeelewa? Kitu ambacho anakuwa anawarahisishia watu kama akina Rashford, akina Martial, kwa sababu ni watu ambao wana sprint, wana speed, wana uwezo na wenyewe kwenda mbele vizuri.
Kutakata.
Lakini kama unamfanya Pogba asicheze kwenye United hii, mfano mzuri ni game ya Wolves. Unaona Wolves walivyocheza, wana defenders watatu, wana midfielders watano, wana strikers hawa wawili. Ikawa battle ya watu watano versus watu hawa watatu. Wakawa outshined wale United, si ndio? Wolves wakacheza wao wanavyotaka, wakapata matokeo, na ingewezekana wapate zaidi ya magoli matatu hadi manne kama isingekuwa umakini wa De Gea. Smalling alikuwa anajitia kamba zaidi ya mbili. Uliangalia game.
Mtu ambaye anamwamini kwamba atammiliki Messi.
Na kama yes, na kama sio hizo tu goli za Smalling, kuna jamaa alikosa goli yeye na De Gea akapiga shuti kagonga mwamba. Kwa hiyo United, ukitizama ubora wa United kwa kiasi kikubwa, ukiachana na De Gea ambaye anaonekana na performance bora zaidi karibu msimu wa tatu mfululizo, Paulo Pogba ni mmoja kati ya watu ambao wamenufaika sana na Ole Gunnar Solskjaer.
Mimi
Rashford pia ni mmoja kati ya watu ambao wamenufaika kwa kiasi kikubwa sana na Ole Gunnar Solskjaer. No, takwimu zinaongea kati ya Pogba na Rashford, si ndio? Pale ndipo ambapo kuna strength kubwa sana ya Manchester United. Kama Barca wataweza kuwahimili United hasa kwenye eneo la midfield, Pogba asifanye transition zake, asifanye movement zake, ni wazi kuna urahisi sana wa Barcelona kupata advantage kwenye game, kwa sababu Rashford hatapata huduma anayoitaka, kwa sababu ili wale wakimbie United wanaamua matokeo sasa hivi kwa counter attacks tu, kama unaangalia counter attack tu.
Counter attack na wana attack, wanapiga counter, lakini pia wana pasi zao fupi fupi za haraka.
Yes, lakini mara nyingi wanafanya counter tena kwa timu aina ya Barcelona.
Yaani kwamba ni mara nyingi
Uliona hata namna walivyomfunga Arsenal. Hizi timu ambazo zina possess sana United, unajua tuna Rashford, tuna Martial na speed, tuna Pogba anaweza kufanya movement kuanzia katikati kwa nguvu, si umeelewa?
Tunaweka kwenye njia tu.
Kwa timu ya aina hizi United
Kwenye njia tu.
mimi
ukiwaruhusu wacheze counter attack wanapata matokeo. Lakini Barca anakuja kucheza na United, anajua kabisa kwamba ubora wa United kwenye kupossess Barca of anajua sasa kwamba sisi tutadominate game. Kwa hiyo hawa watategemea nini? Counter attack tu. Tunachotakiwa kukifanya ili wasicheze kabisa, hata hizo counter attack wasipate. Si tumeelewa?
wazifungie. Sawa,
Kwa hiyo mimi
United wanaweza wakapata matokeo.
lakini kwa kumalizia sasa,
kwa kumalizia.
Wanaweza wakapata.
Jamani, kwa kumalizia.
kwa kuangalia kikosi cha
Ngoja nizungumze, namaliza ya mwisho
Anza wewe.
Manchester, kwa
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 kuangalia
kumalizia.
upande wa United namna ambavyo atapata matokeo mani.
Kwa kumalizia.
Sawa. Barcelona the way ambavyo time inaweza ikawa inaenda mbele, hawapati magoli, it means wana uwezekano wa kuja juu sana. Kitu ambacho kama United watakuwa makini wakafanya counter attack kwa aina defenders wa Barcelona, wana uwezo wa kupata matokeo. Kwa hiyo ni jukumu la Barca kuwa makini, kutoruhusu mianya ya counter attack kwa United ambao wanaonekana ubora wao pia uko hapa.
mimi, lakini pia Manchester unajua
Lakini Mani wakiwaacha Barca wacheze free wakatengeneza nafasi, Barcelona wana uwezo mzuri sana wa kutengeneza nafasi na wakapata matokeo kwenye game.
Aya, na wewe kwa kumalizia.
Mimi kwa kumalizia nikisema hivi, ukiangalia Manchester ambayo imekuwa inawachezesha watu katikati kama hao akina umesema Pogba, lakini tumeona kuna taarifa zinatoka kwamba Ander Herrera hatokuwepo.
Yeah.
Ukiangalia sasa, mimi kama mtu ambaye nimekuwa naifuatilia Manchester au mshabiki wa Manchester, kukosekana kwa Ander Herrera tayari ni pengo, kwa sababu Ander Herrera ni mtu ambaye ukimpa majukumu bana, kaa na mtu fulani, anakaa naye na anaweza kufanya nini, kumudu wa mbinu, kwa sababu anaweza kumfanya vyovyote vile anavyoweza.
Tunasema mchezaji wa mbinu
Kukosekana kwa mtu kama huyu ndio kunaweza kukanipa mimi hofu kidogo, lakini Manchester hii ambayo leo hii ulikuwa unaniambia kuna watu sijui eti sijui kuna watu wana historia hapa. Mtu mwenye historia hapa nayemuona ni Messi, kuna mtu huyu anaitwa, kuna Busquets, kuna Gerard Pique.
Busquets, Gerard Pique, Ter Stegen,
Ndio kuna watu ambao hawa ni watu ambao Barcelona popote na ndio kama vile tunasema ni nembo ya nini ya Barcelona.
Jordi Alba,
Lakini Barcelona hii ambayo inaenda kukutana leo na Manchester ni Barcelona ambayo ndio inaenda inatengenezwa.
Kwa kumalizia.
Tukubaliane.
Kwa kumalizia.
Sasa kwa kumalizia, Manchester, mimi na imani Manchester itapata matokeo kwa sababu Manchester au Ole Gunnar Solskjaer anahitaji kuprove watu wrong, cha kwanza. Cha pili, lazima Manchester ni timu kubwa. Kuna tofauti kati ya timu kubwa na kikosi bora. Sijui tunaelewana mpaka hapo. Manchester kwa sasa hivi hatuna kikosi bora, ila ni timu kubwa.
ile ni timu kubwa.
Sasa anajua kabisa na aina ya wachezaji wangu nilio nao. Cha kwanza lazima niwaheshimu Barcelona. Cha pili lazima nicheze kama vile ambavyo nataka mimi nicheze kwa ajili ya kuwaheshimu nini? Barcelona. Kwa mbinu za Ole Gunnar Solskjaer alizokuja nazo sasa hivi kwa mechi hizi kubwa, na imani Manchester itashinda. Na hata kama itatokea kufungwa, sio kama watu wanavyosema goli 7, 10. Haiwezi
Umeona karejea. Lakini pia mimi kwa kumalizia.
Nasema mimi kwa kumalizia ni kwamba Manchester United itashinda hizi ngapi?
Sasa huko kwenye
2.
Aya, okay. Kwa kumalizia,
Hiyo mimi.
kishabiki kwake wewe kishabiki.
naomba nimalizie. Kwa kumalizia. Kama mpira ni mhemko, basi Man U atashinda. Kama mpira ni mhemko, Man U atashinda. Lakini kama mpira ni soka safi, Barcelona atashinda. Nategemea kuona kama Barcelona atacheza soka lake lile lile la utulivu, la pasi nyingi, la kutulia, la kutegemea mashambulizi kuwakuta Messi na Luis Suarez, basi Barcelona watashinda. Lakini kama Man U watakuwa katika kiwango chao kile cha kutegemea mihemko, kwamba leo wako yani kocha leo kawahamasisha wanakuja uwanjani kupambana kama tulivyoshuhudia kwenye mechi ya PSG, hapo basi mechi itakuwa ni ngumu. Lakini mimi naipa nafasi kubwa Barcelona kutokana na uzoefu na uwezo wa wachezaji walionao, wanavyolijua goli. Barcelona hawategemei mchezaji mmoja ndo ana uwezo wa kufunga. Umeona? Wanategemea wachezaji ambao mmoja tu, Lionel Messi kwa mfano.
Wawili bana.
Yaani nasemea hivi, ngoja nimalizie.
Malizia.
Kwa mfano Lionel Messi wanaweza wakamtegemea kwamba ana uwezo wa kufunga, akafunga zaidi ya goli moja.
Huyu jamaa nimempa subiri consistency kati ya Messi na Suarez.
Umeona? Unakuja kwa upande wa Luis Suarez.
Peke yao tu na magoli 50 na ngapi?
Ngoja basi nimalizie.
Na 3.
Sikiliza maliza.
Nimesema hivi, Barcelona kwa jinsi ilivyojengwa inategemea Wawili, Lionel
Malizia. Imejengwa kwa wachezaji hawa.
Sio kweli.
Messi na Luis Suarez. Lakini ngoja
Sio kweli.
Dada anataka kuongezea chochote hapa.
nimalizie. Hawa wachezaji wawili
Wawili ndio wafungaji.
ambao wamejengwa, ambao ndo wafungaji.
Ambao ndio wafungaji.
Yaani wana uwezo wa kuwategemea wasifunge zaidi ya, yani kila mchezaji akafunga zaidi ya goli moja. Umeona? Kwa hiyo hata kama Man U atapata goli kwenye mchezo wa kesho, hata kama Man U akipata goli kwenye mchezo wa kesho, lakini bado atafungwa magoli mengi.
Wazee wa hat-trick.
Sawa.
Kwa staili hii ambayo wanamtegemea Chris Smalling kukimbia na Lionel Messi,
Goli ngapi?
Hapo Smalling sio beki, sio Smalling, beki pale ni Lindelof.
Kutegemea mabeki kama hawa kina Lindelof kukimbia na mtu kama Luis Suarez.
Unajua?
Mimi mechi ya kesho natabiri kwamba Barcelona hata kama wataruhusu goli lakini watafungwa goli 3-1.
Lindelof bonge la beki, sema
Manchester United watafungwa 3-1.
Manchester atashinda. Mbona unajichanganya?
Au
Kesho hiyo.
Mimi nasemaje? Narudia, nasema hivi na hii iwekwe kwenye kumbukumbu. Siku zote anayejua jalala lenye chakula ni kichaa. Sawa? Sasa sisi hapa Manchester sisi, sawa, tunaijua Barcelona. Kwa hiyo Barcelona ni kama jalala, sisi ndio vichaa wake.
Hata mshabiki wa Barcelona anajua.
Kwa hiyo mimi nachosema, narudia nachosema, Manchester United na Barcelona, Barcelona hii ya Messi na Suarez ambao ndo wanaonekana ndo wenye timu, haiwezi kuifunga Manchester. Kwa sababu sisi hatuwezi kukubali eti mtu mmoja ndo aje atufunge. Haipo. Ukisemea Barcelona inayomfunga Manchester, ukisemea Barcelona inayomfunga Manchester ni Barcelona ambayo ilikuwa na watu wakina Samuel Eto'o, wakina Iniesta, wakina
Sasa ukisema hivyo.
Sawa.
Xavi, wakina Sanchez alikuwa yuko kwenye form. Tuongelee ukweli. Mnajua mnashindwa kutofautisha kitu hiki. Barcelona hii ipo kwenye kipindi na chenyewe cha kutengeneza timu.
Tunatofautisha.
Ndio maana leo hii unaambiwa mtu kama Coutinho anaweza kafanya nini? Akaondoka. Unawaza wewe mtu kama Coutinho na hivi anavyocheza, mbona anaondoka? Lakini wapo katika utaratibu wa kutengeneza timu. Sema katika ligi yao wamekuta timu ambazo wanakompiti nazo ni dhaifu. Mojawapo ni Real Madrid. Real Madrid misimu minne imeperform vizuri, wachezaji wamechoka. Sawa? Madrid hii ambayo ilikuwa na Ronaldo wameperform, wamechukua UEFA mara tatu, wamepambana,
Lakini bado wameprove
Lakini hao pia walikuwa
si ndio?
wanaweza.
wanafungwa wakikutana.
Ngoja subiri. Lakini umeona wamepambana, umefikia leo hii, imefikia tu na Madrid ilivyo tunaona kabisa inasuasua. Inazidiwa pointi ngapi na Barcelona?
Point 13.
Ambaye anafuata anazidiwa pointi ngapi?
11.
11.
Lakini Barcelona bado wametoka nje na akafanya mambo.
Lakini ukiangalia ni timu Atletico Madrid imezuiwa kusajili.
Kapigwa mtu 5 Lyon.
Si unajua? Atletico Madrid haisajili, imezuiwa. Sawa, ni timu ambayo ina wachezaji wale wale kila siku. Kwa hiyo Barcelona kule ana utawala kule kwao kwa sababu vilabu ambavyo viko chini tofauti. Ukizungumzia Manchester ni timu ambayo kwenye ligi ambayo inacheza, ukiacha tu watu kugombania ubingwa, nafasi tu ya 4 inagombaniwa.
Sasa yeah, yani ukizungumzia swala la ligi ya Premier League, ukizungumzia swala la ligi ya Premier League, sawa?
Yani ile ukompete yani yeah, yani ni hivi. Uje ulinganisha na ligi, uje
Mimi si wapi
Kwenye ligi ya Premier League,
hizo ligi eti ligi
Man U.
ligi ya Premier League kwa sasa hivi kwa sababu ya hii top 4 kuwa na
bingwa anajulikana baada ya mechi 10. Nyie tofautisheni bana.
Sasa hapo mtakuja na mjadala mwingine kuiongelea ligi ya England.
vurugu ni kwa sababu unasikia? Ligi
Ligi ya
Ni
ya Premier League
England
ligi ya
kuwa na vurugu hiyo ya top 4 ni kwa sababu ya ubora wa timu hizi mbili, Liverpool na City.
ndio ligi sio ubora.
Mimi ndo nakwambia zile zina ubora mkubwa kuliko hizi.
Nawaambiaje?
Ndio maana timu ina
Ndio maana hizi uzioni kule juu.
Kwani wanatubidi pointi ngapi?
pointi 70 na wakati hawa wanagombania.
Wanakuzidi. Sasa utamfikia leo Liverpool au City?
Unazidia pointi ngapi? Yaani mpaka leo sawa, mpaka leo hii.
Yaani wewe man unataka kujilinganisha na timu gani kati ya City na Liverpool pale?
Nawaambia hivi. Haya, subiri. Anomfuata Barcelona watatu pale, ukiacha Madrid, anomfuata pale. Sasa amezidiwa pointi 30.
Na msafiri, usitumie nguvu nyingi, usitumie nguvu nyingi.
30 hapana. 30 hapana.
Jamani,
Mnaenda tu mezani
Kwenye ligi yoyote.
haya mani haya. Haya mani haya.
msafiri.
Bana, kwa heri jamani, kwa heri.
Usitumie nguvu nyingi. Huyu si mwana Maniu,
Mimi
Yoyote.
huyu si mwana Maniu.
namaliza, kwa heri. Haya yameisha.